Na mtazamaji wa Manara TV, bila shaka tuko salama salmini. Ni kupitisha kwenye zile dondoo mbalimbali za kimichezo ambazo zimeshika kasi kwenye mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa GEORGE AMBANGILE, mchambuzi huyu kutokea pale Wasafi Media, yeye aliposti kikosi cha Taifa Stars baada ya mchezo kumalizika, huku akiandika tumedefend vizuri pale ambapo tulitakiwa kufanya hivyo. Tunafika vizuri kwenye kiungo. Shida ilikuwa tukivuka mstari wa katikati tunakosa. Moja, idadi kubwa ya wachezaji. Mbili, tunakosa mipango sahihi ya kuifunga Kongo. Namba tatu, kwenye penalty box la Kongo aidha mchezaji mmoja au hatuna kabisa. Kwa namna hiyo ni ngumu sana kufunga goli, ndio maana tumemaliza dakika 90 hatuna hata shoot on target moja. Nafikiri hii ndio level yetu tuliopo. Maana yake kufika 2027 ambapo sisi ni wenyeji, tunahitaji kuboresha maradufu zaidi ya tulivyo sasa. Mpaka wakati ujao, akasindikiza na emoji ya kushukuru, yaani asante kwa kushiriki. Basi kupitia hicho ambacho amekiandika ama amekichambua kwa ufupi kupitia ukurasa wake wa Instagram GEORGE AMBANGILE, kuna wadau wa soka ambao wamekuja kucomment maoni yao hapo. Anaitwa Ayubu Hinjo, huyu ni commentator kutokea pale Azam Media. Yeye amesema kwanza tuende AFCON 2025 ya pale Morocco tukiwa na promising team ya 2027. Lakini Proud Furniture anasema makocha wazawa hawawezi fikisha hii timu popote tactically, sio wazuri ya game, sio wazuri. Game ya leo ilikuwa nyeupe kabisa. Angalia kocha wetu kaweka fullbacks wawili upande wa kulia, mmoja winga, mwingine namba 2. Baada ya kuona udhaifu wa Kongo alipaswa atoe mmoja aingie Kibu, Msuva aende no, Msuva aende no saba timu no saba timu yetu muda wote imekaa nyuma, mbele yupo Msuva peke yake, ni mfupi, muda wote anapigiwa mipira mirefu. Ni ngumu TFF, acheni kuleta hao makocha wa mchongo, leteni makocha wazuri na makocha wa nyumbani wawe wasaidizi. Kiukweli tungekuwa na kocha tactical hii game iliyopita zote tungeshinda. Lakini huyu anasema pamoja na kuwa tumetolewa, this group of boys wanastahili kuja na kupokelewa Julius International Nyerere Airport. I'm so proud of my country. Lakini Ombeni Given anasema naamini zile kelele za makocha wazawa waaminiwe zimefika ukingoni. Lakini Gio anasema turudi tu tupumzike. Kupitia hicho ambacho amekiandika, Ambangile akamjibu hakuna namna. Huyu anaitwa Yuabadi Chanyunya anasema timu ya mama inaanza kuharibiwa na Samatta kutokana na uchezaji wake. Watu wanaofuatilia mpira wanajua Samatta ni namba 9. Ndo maana anajua na hatari, lakini akisha kuja Tanzania eti yeye naye ni winga. Asa kuna winga gani ana kichwa kizito alafu ndo anapush mashambulizi? Huu ni uongo. Na Tanzania mfano tu mechi ya leo, Kongo anashambulia kwetu na sisi tunashambulia kwetu. Haki ya Mungu, yani kila mchezaji anapiga back pass kasoro Novatus, alafu tunataka kufuzu. Hizo ni baadhi ya komenti chache tu ambazo zimekuja kumiminwa na wadau wa soka kupitia kile ambacho amekiandika na kukipost GEORGE AMBANGILE, mchambuzi kutokea pale Wasafi Media. Weka maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekichambua GEORGE AMBANGILE kwa namna ambavyo unaona. Mimi naitwa Betha Mswaga, hakikisha una like, una comment pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine.